Asalamu alaikum mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbi Itongano Lami Kristal, mtekelezaji wa makala yako ya kila siku. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2025. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kwa sasa tunakuletea mambo mbalimbali. Hapa tuna yule ambaye anaitwa Engineer Strategy na Mubamba ambaye ni msemaji maalum wa kundi la CPLC Bar FABB linaloongozwa na jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Engineer, jambo.
Jambo sana bwana mtangazaji, na nashukuru kwa kuweza kupokea kwenye studio yenu hii ili tuweze kuzungumzia mawili matatu kufatana na jinsi uzalendo unavyoendeshwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na engineer, operations zinaendelea kuripotiwa milimani mirefu na mifupi mwa tarafa la Fizi. Sijui hali iko vipi ya operation zenu kule milimani?
Hali iko sawa. Vijana wa CPLC FABB wanaongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito wanaendesha operesheni zao vizuri katika hali ya kuimarisha usalama wa raia na mali yake. Bwana mtangazaji, utajua kwamba jukumu la CPLC FABB ni kulinda usalama wa raia na mali yake, pia kulinda udongo wa mababu zetu ili kwamba usiweze kuvamiwa na wageni ambao wana mbinu siku baada ya siku kuweza kugawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa sasa tuna taarifa kwamba kuna mchakato wa kuorozesha wazalendo wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa katika mkoa wa Kivu Kusini ambako kuna makamanda ambao tayari wameshaanza huo mchakato. Sijue upande wenu CPLC Bar FABB ya Luteni jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, je, mna utayari wa kufanya huo uorodheshaji wa wazalendo?
Uorodheshaji kabisa, sisi tuko tayari bwana mtangazaji. Unajua kama identification iko na objectif ya kujua kila groupe arme iko na hesabu ya aina gani ya wapiganaji, na serikali iliweza kuanzisha mchakato huo katika hali ya kutaka kujua nani anatumika na nani na katika malengo gani. Sisi kama vile CPLC FABB tuko tayari kwa kuorozesha wapiganaji wetu katika hali ya kwenda sambamba na mpango wa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na tuzungumzie mara nyingine kuhusiana na kile kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna taarifa zinazozagaa kwamba M23 na RDF ya Rwanda wanajiandaa kwa hali na mali ili kuteka mji wa Uvira na tarafa la Uvira kwa ujumla na tarafa la Fizi kwa ujumla. Sijue upande wenu mnajiandaaje na mnajibuje maswala haya ya M23 ama taarifa hizi za M23 kuteka hii miji?
Vita havipiganwi kwenye mitandao, vita havipiganwi kwenye redio. Walianza jiandaa tangu zamani. Utakumbuka mwezi wa Februari walitangaza kama baada ya miezi 4 watakuwa tayari wamekwisha teka nchi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kugeuza utawala uliopo. Lakini sasa leo wanaanza jiandaa juu ya Uvira na Fizi. Unaona kama malengo yao siku nenda inaendelea kupunguka, na ndio maana sisi kama vile wazalendo tuko imara, hatuogopi, hatubabaiki, tunaendelea kupigana vilivyo na raia wote wa Uvira, Fizi wawe kimya, wazalendo watawatetelea na hakuna adui ambaye atakanyaga jimboni Kivu ya Kusini, hususan tarafa la Uvira na la Fizi ambako uzalendo uko imara na wazalendo wanaendelea kufanya kazi vilivyo.
Na upande mwingine ni kuhusiana na vizuizi ambavyo vinaendelea kuripotiwa katika barabara mbalimbali, na barabara namba 5 ya taifa na barabara za mashambani, ambako kwa sasa limekuwa jambo sugu ambalo linanyanyasa raia ambao wanaendelea kupita katika barabara hizo. Upande wenu CPLC Bar FABB mnahusika katika vizuizi pia?
Kulikuwa vijana fulani ambao walikuwa wanaweka vizuizi barabarani, lakini vizuizi vyote vimeondolewa. Sisi hatuna nafasi ya kuweka vizuizi barabarani. Nafasi yetu ni kwenye uwanja wa mapambano. Wale ambao hawaendi kwenye uwanja wa mapambano labda Ndio wanaweka vizuizi, lakini kwa upande wetu vizuizi vyote vinapashwa ondolewa ili kwamba vijana wote waende kwenye uwanja wa mapambano waimarishe usalama wa raia na mali yake popote jimboni Kivu ya Kusini, hususan kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe na hata Walungu.
Na tuzungumzie pia operation zenu zinalenga nini, kwa sababu ni tangu zamani mlisema kwamba mtaukomboa mji wa Minembwe. Hadi sasa sijui muda umefika ama mtatuambia nini tena.
Muda utafika, muda utafika bwana mtangazaji.
Upande mwingine ni kwamba kuna kile kinashangaza raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aswa malumbano kati ya wazalendo kwa wazalendo, kutupiana maneno ya chuki, kutupiana maneno ya ukabila. Hatujui nini wazalendo tuwakamate namna gani, kwa sababu taifa nzima lilikuwa linawategemea nyinyi. Sasa kile mnachokifanya, huenda raia wanaanza kukata matumaini kwenu. Upande wako una shauri gani kwa wazalendo kuhusiana na hilo?
Wazalendo hatuna malumbano. Wazalendo tunafanya kazi kwa umoja. Wazalendo tunashikana mkono kwa mkono. Wazalendo tunatumika sote kwa umoja. Ni kweli kwamba katika familia hakuwezi kukakosa mavitu vidogo vidogo, lakini ni vitu ambavyo haviwezi kukatuzuia kuweza kutimiza malengo yetu. Hakuna uzalendo wa ukabila, hakuna uzalendo wa tarafa, hakuna uzalendo wa mkoa, lakini uzalendo ni wa Kongo. Uzalendo upo ili kutetea mipaka ya mababu zetu, ili kutetea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana mtangazaji,
Na kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa raia wa tarafa la Fizi? Wawe na mategemeo gani kuhusiana na kile ambacho mnaendelea kupanga operation ambazo tulianza kuzungumza tangu zamani, ukasema kwamba mtakomboa Minembwe, mtafanya hivi, na wengine wakasema tutakomboa Bukavu, tutakomboa Goma, hadi sasa mjakomboa. Sasa raia wategemea nini?
raia wa Kongo wote wategemee kwamba wazalendo bado wangali na nia ya kuwalindia usalama. Bwana mtangazaji, ukifanya utofauti kati ya maeneo ambamo wazalendo wanamiliki na yale ambamo M23 inamiliki, maeneo ambamo inamilikiwa na wazalendo kuna usalama.